Alisema atatenda, alisema atatenda, nimemuona akitenda.
Shalom mtu wa Mungu na Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepata wakati mwingine kupitia madhabahu ya siri za Biblia kujifundisha somo la muhimu sana ambalo litabeba msingi wa maombi yetu ya siku saba. Nadhani umeshawahi kusoma habari za ukuta wa Yeriko, nadhani. Kama haujafanya hivyo, basi hakikisha pia unapata nafasi ya kushikilia Biblia yako kabla hatujaendelea zaidi, ili uweze kufungua kitabu cha Yoshua sura ya 6 na utasoma mlango mzima. Lakini ili uweze kuelewa vizuri zaidi habari hii, ni vyema ukaanzia Yoshua 2 hadi mlango wa 6. Kuna vitu vingi sana utavifahamu hapo na utapata msingi wa maombi ambayo tunakwenda kuyaomba kwa wiki nzima. Itakuwa ni maombi ya kuangusha kuta za Yeriko. Hii ni madhabahu ya siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Kwa kifupi kabisa, katika mlango wa 6, hiki ni kitabu cha Yoshua na kinaonyesha jinsi ambavyo wana wa Israeli waliweza kushinda vita na kuwapiga watu waliokuwa wakiishi katika mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko ulikuwa ni mji mkubwa sana ambao ulijengwa na kuzungushiwa kuta ndefu sana na zilizoimara mno. Hata maadui hawakuweza kuvamia kwa urahisi au kuweza kuleta madhara katika mji huu. Lakini jambo la kushangaza na jambo ambalo linaonyesha ukuu wa Mungu ni pale ambapo wana wa Israeli waliweza kupiga kelele tu, huku makuhani wakipiga tarumbeta zao na kuta zilibomoka zenyewe, hata wana wa Israeli wakaweza kuingia ndani. Sasa tunaona ya kuwa Mungu anapokuwa anakupa mamlaka haihitaji kutumia nguvu kubwa sana, bali wewe ni kutembea tu katika maagizo yake na mambo yanakuwa kama yalivyotarajiwa. Lakini sasa kumbuka ya kuwa kelele pamoja na tarumbeta zile walizozipiga wana wa Israeli kwa kipindi hiki ilikuwa ni maombi. Kwa kipindi hiki tunatumia kama maombi. Sasa katika maombi kila kitu kinawezekana na kutendeka kwa uhakika. Kumbuka siku 6 walizoanza kwa kuzunguka yale maandalizi kabla ya siku ya 7 na kupiga kelele. Hayo ni sawa na matendo yako binafsi katika wokovu. Zingatia hili mtu wa Mungu kabla hatujaingia katika haya maombi. Yaani kabla haujaingia katika maombi yako, matendo ya wokovu wako yako sawa mbele za Mungu? Ndo kama siku 6 ambazo wana wa Israeli walizitumia kuzunguka zile kuta, kuzunguka zile kuta. Sasa ndo matendo ambayo tunayaashiria sasa hivi, ambayo ndo tuko nayo sasa hivi. Matendo yako yako sawa mbele za Mungu? Je, unatenda mambo ya kumpendeza Mungu? Unatenda matendo ya ushuhuda ulio mzuri? Wokovu wako umesimama katika kweli? Ni vyema kufanya maandalizi ya toba iliyo njema kabisa kabla ya kuingia katika maombi, na Mungu naye atakusimamia katika kweli yake na utajibiwa sawasawa na uweza wake. Naomba nikukumbushe jambo. Maombi hutuwezesha kufanya jambo lolote lile lililo sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sasa kumbuka kwamba maombi pia ndo msingi wetu wa maisha ya kila siku. Unapokuwa umeokoka, ni lazima uishi au utembee katika maisha ya kuwa muombaji na kusoma neno la Mungu siku zote za maisha yetu. Mungu ni mwema siku zote na anatusikia na kuwa pamoja nasi kila muda na kila saa. Nadhani unaofahamu ule wimbo, kila wakati, kila muda, kila saa. Mungu ni mwaminifu sana. Huu ni ukweli na uthibitisho kabisa. Kama kwa kupiga kelele tu kuta zilibomoka, basi katika maombi hata misingi yote iliyowekwa na mwovu hung'olewa kabisa na kuondolewa kwenye maisha yako. Hakikisha unamwamini Mungu na unasimama katika maombi. Mungu atabomoa kuta zote zilizozuia mafanikio katika maisha yako. Hakikisha unadumu sana katika maombi. Mungu atabomoa kuta zote zilizozuia uchumba wako. Dumu katika maombi. Mungu atabomoa kuta zote zilizozuia ndoa yako. Dumu katika maombi. Mungu ataziondoa kuta zote zilizo kinyume na mafanikio katika maisha yako. Mungu akusaidie na kukutia nguvu. Kumbuka kabisa kudumu katika kusoma neno la Mungu na kuomba pia. Na huo ndo msingi wetu wa wokovu, na tunapaswa tuishi katika kufanya hivyo siku zote. Hakikisha unajiandaa, tangazo litakuja rasmi kabisa ni wiki ipi ambayo tunakwenda kuanza rasmi maombi yetu ya siku 7 ya kuangusha kuta za Yeriko ambazo zimezuia mambo mengi sana sana, huenda ni kwa miaka mingi sana sana pia kwenye maisha yako, na Mungu anakwenda kuziangusha hizo kuta, na wewe pia unaenda kushuhudia mkono wa Mungu ukitenda mambo makubwa sana kwenye maisha yako. Hili ni jambo la kuzingatia. Kumbuka, hii ni madhabahu ya siri za Biblia na mimi naitwa Innocent Mashauri. Umebarikiwa na Bwana Yesu.